Mambo vipi mfuatiliaji mpendwa wa Lakutsakiza Media popote pale ulipo. Kumbuka hii ni channel ambayo inakuletea mambo tofauti tofauti kama vile entertainment, interviews na ripoti ama habari mbalimbali. Leo nimekuletea video inayohusu teknolojia. Najua tumezoea video za harusi, ila ulimwengu bila teknolojia sio ulimwengu. Endapo itakuwa nimekosea kuwaleteeni video hii, mtaninuia radhi, kwani mtoto akinyelea paja halikatwi. Katika dunia kuna vitu tunavyoviona ila hatuna ufahamu vinaundwa vipi. Video hii inakuonesha ni jinsi gani ya kutengeneza arch ama umbo la nusu mduara. Sote natumai tumewahi kuona madirisha ya nyumba kadhaa yakiwa yana mkunjo fulani hivi wa duara juu, halafu chini liko square, yani lipo mstatili kama vile madirisha ya misikiti ama nyumba zile za Wahindi. Video hii inakuonesha mwanzo mwisho wa kukunja arch kutumia material ya plastiki almaarufu kama UPVC. Na kuomba basi uitazame video hii kwa umakinifu, natumai hautaondoka bure, kwani mwanadamu hatujui kesho yetu ikoje. Unaweza katika pitepite zako ukaajiriwa sehemu kwenye mashine kama hii. Nitaendelea kukupatia updates na kukuelezea mahali ambapo tutafika, ni kitu gani ambacho kinaendelea, nitakuelezea. Basi andamana nami hadi tamati. Hapa sasa tuko katika hatua ya kwanza kwanza ya kufanya setting. Tulishaweka template yetu ile. Template ni ile mbao ile kama ya ceiling ambayo imekatwa ile muundo ama shape ambayo tunataka tuitengeneze sahi. Sasa hivi tuko katika setting na hii ni awamu ya kwanza. Pale tutakapofikia ambako takuwa kuna kitu kipya nitawaelezea. Hapo nyuma nimekutajia mambo ya template hii unayoiona hapa. Hiyo sasa ndiyo template ambayo umeiona hapo, na ndio hiyo ambayo iko hapo sasa katika muundo ambao unataka kutolewa. Haya ni mafuta maalum yanayochemsha hiyo UPVC profile. Sasa hapa tuko katika hatua ya kutaka kuitumbukiza profile hii hapo ndani ya mafuta ili iweze kuwa nyepesi, yani iweze kulegea na kukunjika kama vile ulivyoona pale katika table yetu ile ama meza yetu ile vile tulivyoweka setting pale, na lazima ili kutengeneza hiyo mduara lazima hii ipitie kwa mafuta hapa ichemke. Na hicho kinachowekwa hapo ni kitu maalum, yani plastic maalum inawekwa ndani ili wakati imekuwa moto imelegea isikunjike kunjike wakati unaivisha katika huo hiyo setting ambayo iko hapo. Sasa kama unavyoona hapo sasa profile yetu tumeiweka ndani na tayari ishalegea, na ndio hiyo tunaivuta hapo na kuiweka katika setting ile ambayo tumeseti ya nusu mduara. Hivi basi ndivyo yale madirisha ya misikiti ama madirisha ya nyumba zile za Wahindi, ile duara ya juu, hivi ndivyo inavyotengenezwa kutumia material ile ya UPVC. UPVC ni kumaanisha kwamba kuna material fulani ya plastiki ambayo inatumiwa kutengeneza madirisha yale, madirisha ya sliding ama madirisha yale ya kufunguka nje ama milango ile ya sliding. Sasa hivi hapa ilishakauka. Ikikauka basi ni kuitoa katika sehemu ilipo. Hii ni video ambayo inaonyesha prosesi hii, lakini nitakuandalieni video nyingine ambayo itakuonyesha wakati sasa imeunganishwa. Ndio hapo sasa utaelewa vizuri kile ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa. Zile plastiki zilipowekwa ndani ya ile profile sasa hivi zinatolewa baada ya kukauka. Kumbuka plastiki zile zinazotolewa haziwezi kuyeyuka ama kulegea hata kidogo, hata ichemke namna gani vile, kwa sababu hizo zimetengenezwa mahususan kwa kubebea hiyo profile na kuweka katika setting ambayo ipo hapo. Unaona sasa mtazamaji wangu, hiyo ndio teknolojia, eh? Hiyo ndio tunayoita arch, muundo wa juu ule wa dirisha ya duara. Hiyo ndio template yake, hiyo ndio imetumika kufanyia setting hapo mpaka kupata shape hiyo hapo ambayo unaiona sasa. Na hiyo inawekwa hapo sasa ni inaitwa beading, ambapo hiyo ndio inayozuia Glass. Wakati glass imewekwa hapo, hiyo ndio inazuia glass isitoke. Basi mtazamaji wangu, nikushukuru sana kwa muda wako, kwa kuendelea kuitazama video hii mpaka hapa ilipofikia. Naomba tuwe na utulivu na uvumilivu, nitawaleteeni video kamili ya kile ambacho kilikuwa kinatengenezwa hapa, yani part 2, sehemu ya pili. Asante kwa kutazama, hadi wakati mwingine.